Harakati za kupinga dhuluma za kijinsia zikiendelea kwa siku ya pili, kaunti ya Mombasa imetajwa kuwa eneo linaloshuhudia visa vya ukatili kwa mtoto wa kike na wanawake kwa jumla. Maeneo ya Kisauni na Likoni yameangaziwa kuwa kitovu cha dhuluma za kijinsia kaunti hiyo ya Mombasa. Wadau mbalimbali wakizungumza jijini Mombasa wakati uzinduzi wa siku 16 za harakati za kupinga dhuluma za kijinsia zitakazoendelea hadi tarehe 10 Disemba, walitoa wito wa kuzuia na kukomesha ukatili dhidi ya wasichana na wanawake, ambapo visa vya unajisi, ulawiti na ukatili wa kinyumbani vimeripotiwa kwa muda.
Kwa majina naitwa Mwaka Said Babu, Assistant Chief Tudor Sub-Location.
Mombasa County is also the first county to reinvent response and prevention of gender-based violence in the country through Mombasa County SGBV Situation Room. As we'll celebrate these milestones, it is also heartbreaking to note that Likoni Sub-County and Kisauni Sub-County are leading GBV hotspots in Mombasa. Majority of the reported cases are domestic violence, defilement, and sodomy. Children and women take up 33 and 42% of the reported cases, respectively.
Wale ambao wanadhulumu wamama, wanadhulumu watoto, ni jamii zao kwanza. Kabla tutoke nje tuanze kuongelelea amedhulumiwa na mtu amjui. Na likifanyika kunafanyika kangaroo court. Watu wanaitana wanasema tusimwaibishe mjomba, tusimwaibishe huyu kijana.
Dhulma za kijinsia zimeongezeka. Hakuna siku ambayo tunaweza sema, hata ukiangalia katika ile data zinazidi kuongezeka.
Through the County Gender Sector Working Group, tuna coordinate the CSOs, the county government na head of departments. Tunakuja pamoja sote, we do resource mobilization na ndo tunafanya hii, tuna launch 16 days of activism.